Is it a coincidence ati ile siku mke wako ameenda matanga ndio huyu mpenzi wako wa zamani anakupigia simu atuende uone mtoto? Swali la pili, how is it a coincidence eti mke wako anasema ati wacha niende nikaone mke wako, yaani huu mpenzi wako anasema wacha nikaone mke wako nyumbani. Swali la tatu, how is it a coincidence ati akienda pale anasema ati wacha tu nilale? Bwana Humphrey, hapo unatuchenga. Wewe kubali, we kubali tu kwamba ulialika huyu mwanadada mpenzi wako wa zamani kwa sababu ulikuwa unajua mke wako ameenda matanga.
Unless ni msimu wa mvua.
Kweli ama si kweli, bwana Humphrey?
Ni kweli.
Thank you. Sasa historia yote ulikuwa unanipigia, ulikuwa unafikiri mimi ni jamaa unaweza chenga chenga, ndugu yangu bwana Humphrey. Basi karibu tena Radio Jambo. Naona pale ni saa 2 na dakika 36. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, kitengo ikiwa ni patanisho. Asante sana. Kwa hivyo ningependa tuweze kuanza na patanisho asubuhi ya leo ambapo kuna huyu shabiki anasema jambo patanisho, am Eugene Makovi ambaye ana miaka 30 from Kakamega, anasema naomba unipatanishe na my maternal grandfather ambaye anaitwa Joram Makovi, ana miaka 78, ambaye amenilea kutoka utotoni tangu mamangu alipoaga dunia mwaka wa 2005. Tulikosana Novemba 2019 baada ya mimi kumwambia kuwa mke wake ni mchawi na alitaka kuniua. Naomba mnipatanishe kwa sababu sasa hivi sina amani rohoni, pia nataka anieleze kwetu ni wapi. My grandfather's number, akanipatia namba ya babu yake. Huyu alitukana
Grandfather.
grandfather ambaye amezaa mamake, na pia anasema ajui kwao ni wapi, yani ajui babake ni nani, eh?
Yes.
Na huyu babu ndiye amemlea.
Yes.
Ah, okay. Haya, kwa hivyo moja kwa moja ningependa tuweze kumpigia huyu Eugene aweze kutueleza mambo yake na tuone vile
Please enter your password followed by the pound key.
ataweza kupatana na babu.
Thank you.
Jamaa anaita nyanya mke wa babu ati mchawi.
Bwana we.
Anyway, wacha tumpate Eugene ili tuone vile tunasaidia kesi yake.
Hello?
Hey, Eugene, habari gani?
Nzuri sana.
Nimepata hii SMS yako ya patanisho.
Yes, Mr. Gidi.
Hebu tueleze ni nini ilitokea. Naona ulitukana babu.
Ilikuwa 2019 mwezi wa 11. Babu yangu alileta mwanamke kwa boma ambaye angemgoja wakati wa uzeeni.
Alifanya nini?
Babu yangu ambaye alizaa mama aliamua kuoa mwanamke ambaye angemngoja wakati wa uzeeni, amngoje kwa boma baada ya mimi kuoa.
Alileta mama.
Alileta mama ambaye namuita sasa nyanya ambaye angemngoja uzeeni. So alipokuja kwa hiyo boma alikuja na hatukuwa tunaelewana na yeye, akaanza kupiga vita mke wangu. Sasa katika harakati tukatoka kwa hiyo boma na nikamtusi kuwa ni mchawi. Sasa katika harakati tukakutana na babu akaniambia nisiwahi mpigie simu tena. So kutoka 2019 sijaongea na babu, na sasa niko na familia Nairobi, nahitaji pia nikuwe na mtu mwenye nitakuwa nazungumza na yeye kama babu. So ndo nikaona at least nilete Radio Jambo msaidie nipatanishe na babu, kwa sababu amenisomesha, amenilea kutoka 205 mama alipoaga mpaka sasa hivi. Yes.
Na mke wa babu halisi alishaaga ama vipi?
Okay, babu yangu alikuwa na wake wanne. Sasa yule ambaye alikuwa ananilea alikufa hiyo 209. Sasa tukakaa na babu from 209 bila nyanya, na nyanya mkubwa yeye akupande wa Malava, yeye kwa boma yake. So mimi ndo nilikuwa nakaa na babu yangu hapo since 209 mpaka 2019. Mimi nilipoamua kuoa, sasa yeye akaamua pia atafute mtu ambaye angekaa na yeye kwa boma, kwa sasa mimi ningekuwa na contact na mke wangu sasa.
Kwa hivyo akaleta mwanamke mwingine wa kukaa naye kwa boma,
Wakaa naye kwa boma wa kumlinda, sababu sasa mimi nilikuwa nimeshift kando, sababu nilikuwa pia mimi nimeoa sasa.
na huyo sasa ndiyo ukamtukana.
Huyo sasa ndio nilimtusi ni mchawi. Ilitokea kwa sababu kuna mtoto wa mjomba wangu aliaga dunia baada ya mimi kupigana na yeye. Sasa katika harakati ile aliaga na katembea kwa maombi, nikaangalia ikasemekana kuwa huyo mama ndiye alikuwa na hiyo mpango. Sasa katika ile hali ya hasira, kwa sababu ilisemekana mimi ndio nimeua huyo kijana, nikatoka kwa boma. Sasa na nikakuwa na hasira, ndio nikapigia babu nikamwambia kitu ambayo ilitendeka kwa hiyo boma, mlinisingizia mimi ndio niliua, lakini ni hiyo mama ndiye alikuwa mwenyewe maneno yote, lakini sio mimi. Sasa vile nilimueleza hivyo hakutaka kunielewa na akaniambia nisimpigie simu tena.
We, kwa hivyo ungependa
Okay, itoka yes 2019 mwezi wa 9 hadi saizi tujaiongea na babu kwa sababu hiyo maana ambayo nilimwongelesha pia mimi naona ni kama nilikosa, nimwombe msamaha, at least nikuwe karibu naye na pia nionyeshe kwetu kama nitakuwa najua kwetu, nipeleke familia yangu.
Hii mambo ya kujua kwenyu unataka akueleza namna gani? Kwani anajua? Alikwambia kwamba anajua?
Sasa okay, unajua yeye ndio baba mama yangu, na mama alipoaga alinikubali kwa hiyo boma, so mi naona maybe alikuwa alijua, anajua penye nilizaliwa, maybe mama alimjutia kidogo, sababu mama alipoaga mimi nilikuwa ningali mdogo na sikujua.
Na hata hakuna mtoto ambaye ameweza kukufahamisha kuhusu babako?
Actually hakuna hata mmoja. Mimi nimekaa tu na babu, kila kitu ni babu. Sasa sijai fuatilia sana, ni yeye tu ndio sasa nimeona at least maybe atakuwa anajua na anieleze. Yes.
Haya, shikilia hapo kidogo basi, tutafute babu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Halo.
Halo, habari gani mzee?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Kuna kijana fulani ametutumia SMS hapa, anasema ni kijana ambao umemlea na anasema kuna vile alikurushia cheche za maneno.
Ali?
Alikurushia cheche za maneno. Yaani ni kama alikutusi na anasema angependa kukuomba msamaha.
Kijana gani huyo?
Huyu kijana anaitwa Eugene Makovi. Unamfahamu?
Sasa hiyo sijui.
Unamjua huyo kijana?
Sasa sijui hiyo.
Yuko hapa kwa line Eugene. Eugene.
Yes, hello.
Ongea na mzee, ongea na babu.
Oh, hello babu.
Amekata simu.
Ni yeye, nimesikia sauti yake, ni yeye huyo.
Wewe umesikia sauti yake?
Ni yeye.
Nimesikia akisema ni kama ajui hayo mambo.
Unajua ni kitambo, maybe ni hasira, lakini anajua, anafahamu tu, maybe ni hasira tu. Jaribu tu kidogo tu, at least atakubali tu, ni mtu wa kanisa, hawezi kataa.
Lakini wewe umeenda mahali kuna kelele, nimesikia ni ndege ilikuwa inapita ama nini hiyo inapiga kelele hapo?
Okay, nimetoka.
Na kuku pia unajua wanasumbua hapo kidogo. Enda mahali hakuna kelele, wacha nijaribu kumpigia tena eh.
Okay.
Haya. Mzee ni kama bado amekasirika manini.
Hello.
Halo mzee. Huyu kijana anasema anataka tu kuomba msamaha kwa sababu hajaongea na wewe since 2019.
Sasa amekosa nini mwenye anataka kuniomba msamaha?
Anasema kuna vile alikuongelesha vibaya na pia katusi mke wako wakati huo. Na anasema
Akatusi mke yangu.
Yes, anatuambia hivyo.
Na sasa nimesikia sasa sijui hiyo. Ati amenikosea na ametusi mke yangu. Sasa mtu akitusi mke yake anakuanga mtu yake.
Anasema since 2019 hamjaongea na wewe ndio umemlea. Kwa hivyo alikuwa anataka tu kuomba msamaha ili roho yake itulie, kwa sababu anasema inamsumbua sana roho yake kulingana na vile ametueleza.
Sasa wenye alikosea waende wamsamehe. Mimi sijajua hiyo.
O, wewe hajakukosea.
Mimi sijajua hiyo.
Okay, Eugene unasikia?
Yes, Mr. Gidi nasikia.
Mzee anasema yule ambaye ulimkosea ndo nafaa kumuomba msamaha. Yeye hana habari hata mambo ya kukukosea.
Unajua kukosana kwangu kuja hata Nairobi nilijua nilimkosa kwa sababu ya mambo yaliyotokea kwa boma 2019. Na kwa sababu huyo ambaye alimleta ni nyanyangu na pia ndio kama mkaka ni nyanyangu mdogo, so hiyo maneno ambayo nilimwongelesha najua pia alisikia vibaya, akaniambia nisimpigie simu.
Mm.
So ndio nikaonelea at least nilete tupatanishe vizuri tuongee, na sababu ndiye alinilea, amenisomesha mpaka nimepata kazi. Sasa unajua itakuwa ni mbali kuwa mbali na yeye.
Haya, omba msamaha basi haraka haraka, mzee anataka kurudi kazi yake. Omba msamaha.
Okay mzee, habari ya asubuhi mzee.
Halo.
Hello mzee.
Halo. Halo.
Hello shosho.
Habari asubuhi.
Mzuri sana nyanya, mko mzima?
Sasa mzee anasema
Yes.
mpaka aongee kwanza na kina Fredi, alafu venye watasema utapiga simu mtasemeana tu.
Wanipigiwa kina Boni.
Akina ataongea na Fredi.
Lakini sasa unajua pia mimi nilikosea wewe, sasa inafaa pia ndio ungekubali msamaha kwa sababu najua mimi ndio nilikutusi wewe, at least umeshika simu uniombe.
Mimi sina makosa na wewe, unaona wewe, mimi sina makosa na wewe, lakini mzee sasa yeye ndio anasema mpaka aongee na Fredi kwanza, lakini mimi sina shida na wewe.
Yes. Sasa unajua at least hata mkiongea naye ndio wanikubalia nirudi kwa boma nilete watoto waone kwa boma, lazima nikuwe at least roho iko imetulia, kwa sababu najua nilikukosea wewe, at least kama umekubali kunisamehe itakuwa ni mzuri.
Naona nyanya pia amekata simu.
Ni huyo huyo mwenyewe ndio nilijaribu kumtusi hiyo, lakini ameshika simu.
Oh, huyo ndio ulimtusi eh?
Ndio.
Kwa sababu wanakatakata simu, mi nafikiri kwamba wewe fanya tu vile wanasema, kwa sababu si tayari wamesema yeye hana shida na wewe.
Yes. Yes. Ndio mkubwa.
Kwa hivyo wewe piga simu baada hapa, waambie uko tayari kurudi nyumbani, na kama ni huyo Fredi ni nani?
Yes. Yes. Boni huyo hao ni wajomba wangu.
O, wajomba. Kwa hivyo anasema ataongea na wajomba ili muone vile mtaweza kusameana vizuri.
Yes. Nitashukuru sana at least watoto wako huku Nairobi, mke ananipatia pesa, nataka arudi kwa boma, na sasa sijui nitaanza wapi. At least wakinikubalia ndio niende kwa nipatie the way forward.
Mm.
Itakuwa mzuri.
Na kimila umeweza kufuatilia kimila wanasemaje kuhusu kuweka boma kwa wajomba? Ama hiyo
Okay, actually hiyo boma, hiyo plot ya yenye iko hapo Kakamega town, babu alikuwa ashaniambia kitambo atanipatia sasa, lakini sasa na vile ujombano inakuanga ngumu, ndio nilikuwa nanunulia sasa, hata kama atanipatia ndio, lakini anishikilia sasa, kama anaweza jua kwetu ni wapi, at least pia nijue ndio niende nipate huko, sababu ujombani unajua ni ngumu kupata shamba ujombani.
Mm. Mm. Kujua kwenye naye itakuwa ni shida sahihi. Unajua ni miaka imeenda. Wewe una miaka 30. Hata ukioneshwa inategemea huko pia unaweza pata kuna ugomvi ambao inaendelea pande hizo.
Yes, niko na tatu. Yes.
Kwa hivyo kwa sasa nafikiri kwamba babu ndiye ataweza kusaidia. Kwa hivyo fanya jitihada uweze kuomba msamaha kwa babu, alafu uone vile mnaweza saidiana pale, eh?
Yes. Sawa, sawa Gidi.
Haya. Asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia, eh?
Ah, nashukuru. Nashukuru.
Okay. Hii ni mambo ya kifamilia, mambo mengi huwa tunashuhudia hapa Radio Jambo ambayo ina mafunzo, na pia kuna wengi ambao wanapitia masaibu kama haya, especially wale ambao wamelelewa ujombani. Je, wewe ni mojawapo ya wale ambao wamelelewa ujombani? Uliweza kuangazia maisha yako kivipi? Kwa sababu unajua kimila, bwana Mle, wanasema kwamba haufai kujenga ujombani. Mila nyingi za Kiafrika, labda wachache, sijui kama kwenyu mnaweza jenga ujombani,
Ni shida.
ni shida.
Yes.
Sasa huwa inatatuliwa namna gani kesi kama hiyo? Kwa sababu huyu kijana mamake alishaaga, yeye ajui babake, labda au mzee ndio huenda anajua, na pia labda mzee pia ajui, kwa sababu mara nyingi wasichana wanaenda nje, wanapata mimba, wanarudi nyumbani. Wakisharudi nyumbani hata waelezi wazazi baba mtoto ni nani.
Baba ni nani?
Akishaaga umeachwa na mtoto pale. Wewe kama babu, wewe kama nyanya ndio unalea mtoto hadi anakuwa mtu mzima. Akishakuwa mtu mzima haujui uanze wapi, kwa sababu msichana wako alishaaga, hakukwambia babake ni nani.
Babake ni nani?
Sasa imefika wakati jamaa ameoa, anataka kujenga, hajui afanye namna gani. Ningependa kupata sauti ya wale ambao wamelelewa ujombani, ambao labda wamepitia masaibu kama huyu kijana, iliweza kutatuliwa namna gani, na kama unajua kitamaduni ama kisheria inafaa kwa namna gani, anaweza jenga kule ujombani ama inakuwa namna gani? Hiyo ndiyo situation ambayo tuko nayo hapa msikilizaji, ambayo ningependa tuweze kuelimishana hapa Radio Jambo. Namba ya simu ni 020 44 45 975.
Jumba yake anasema jambo, ni Humphrey kutoka Naitiri. Nilikosana na bibi yangu mwezi wa 4 after yeye kwenda kwao Matanga. Nilileta mama mtoto wangu kwake na marafiki wa bibi yangu wakamwambia nimlete mwanamke kwake. Sijui anamaanisha nini hapa eh? Okay, kwa hivyo Humphrey, wacha tukupigie kwanza, utupatie maelezo, kisha tuone vile tunakusaidia.
Your password.
Naomba Humphrey, mahali ulipo uweze kushika simu yetu ili tuweze kufanya mazungumzo, tuweze kuelewa ni kilichotokea na tuone vile tunakusaidia.
Thank you.
Hey, Humphrey, habari gani?
Nzuri.
Unaweza ongea kwa sauti?
Yes.
Hebu tuambie, unasema ulikosana na mke wako mwezi wa 4.
Yes.
Hebu umeweka redio hapo kando?
Hapana, sijaweka redio.
Na kwani tunasikia kelele? Ama umeweka speaker?
Hapana, simu yangu iko tu sawa.
Weka kwa sikio na utoe speaker eh?
Eh.
Aya, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mke wako?
Bibi yangu alipata matanga huko kwao.
Mhm.
Alafu sasa akaenda. Sasa vile alienda, nilikuwa nimesaa na msichana fulani tukikuwa shule naye mtoto, na alikuwa anakaa maeneo ya Ruai.
Mm. Mhm.
Sasa kwa hiyo harakati, baada ya wiki moja akanipigia simu akaniambia naenda nyumbani, na alikuwa anataka tuone kama anaweza leta mtoto.
Huyo mpenzi wako wa zamani na akakwambia uende nyumbani kwao.
Eh, alisema anaenda kwao yeye, yani ndio alikuwa na
Ngoja kidogo. Mke wako alienda nyumbani kwa matanga, si ndio?
ndivyo.
Na huyu mpenzi wako wa zamani ambao mnaye mtoto naye akakwambia uende.
Alikuwa anafanya kazi Ruai. Sasa alikuwa ananiambia anaenda nyumbani, ati at least tumeet na yeye town tuone kama anaweza niletea mtoto.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa mi nikaenda nikameet na yeye town hiyo siku, akasema juu niletea watoto tufike kwako kwanza nionane na bibi yako tuelewane kama atakubali kuchukua huyu mtoto.
Mm. Mm. Mhm.
Mi nikamwambia bibi yangu hayuko, na alisema ati kama ni kuleta mtoto yuko tu sawa.
Mm.
Akasema hawezi proof kama ni ukweli, wache mwenyewe aende aone.
Mm.
Tukakuja naye ati kwa nyumba. Sasa kufika lula kumpata, akasema "Ah, siwezi enda leo, wacha niende kesho yake."
I am sensing danger here.
Ai.
Eh?
Eh.
Sasa ikabidi akalala hapo. Sasa kesho yake majirani wakamuona hapo hivyo, wakaamua kupigia bibi yangu simu.
Mm.
Sasa bibi yangu vile alisikia hivyo akanipigia akaniuliza nani aka hapo hivyo. Sasa nikashindwa vile naweza mficha juu already majirani washamuona, ikabidi nikamwambia ukweli.
Mm.
Sasa vile nilimwambia akaniambia yeye hawezi rudi hapo tena, ati nioe tu huyu mwanamke nikae tu na yeye.
Mm.
Ah,
Yo.
Okay, Bwana Humphrey,
yes.
mimi nataka uache ujanja eh?
Ah,
Nataka uniambie tu ukweli ndugu yangu eh?
ah,
Unajua mimi na Ghost hapa tumekula chumvi. We can tell kama unatuambia ukweli ama unatudanganya. Unaelewa?
ah.
Kwanza kabisa, how is it a coincidence ati ile siku mke wako ameenda matanga ndio huyu mpenzi wako wa zamani anakupigia simu atuende uone mtoto? Swali la pili, how is it a coincidence eti mke wako anasema ati wacha niende nikaone mke wako, yaani huyu mpenzi wako anasema wacha nikaone mke wako nyumbani. Swali la tatu, how is it a coincidence ati akienda pale anasema ati wacha tu nilale?
Mm.
Bwana Humphrey, hapo unatuchenga. Wewe kubali,
Unless ni msimu wa mvua.
we kubali tu kwamba ulialika huyu mwanadada mpenzi wako wa zamani kwa sababu ulikuwa unajua mke wako ameenda matanga. Kweli ama si kweli, Bwana Humphrey?
Ni kweli.
Thank you. Sasa historia yote ulikuwa unanipigia, ulikuwa unafikiri mimi ni jamaa unaweza chenga chenga, ndugu yangu Bwana Humphrey.
Yes.
Eh? Ulileta huyu mpenzi wako wa zamani baada ya mke wako kwenda matanga, si ni kweli?
Ndivyo.
Sasa historia Mlikutana town, mukatoka town, sijui akakuja nyumbani akaamua kulala. Hiyo story ilikuwa ya nini ndugu yangu? Humphrey,
Yes, bwana Gidi.
sasa unatakaje baada ya kunidanganya? Bado unataka nikusaidie?
Nataka unisaidie tu bibi yangu arudi.
Sasa huyu mpenzi wako wa zamani umemwacha wapi?
Alienda kwao.
Alienda kwao
Ndivyo.
na mtoto.
Ndivyo.
Okay, na mke wako anasemaje?
Yeye anataka nichukue mtoto but hataki niongee na huyu mwanamke.
Na sasa hivi vile alishajua kwamba ulileta huyu mwanamke mwingine, ameshikilia kwamba anarudi ama atarudi?
Story na kurudi hajaniambia. Alikuwa ananiambia tu ati nichukue huyo bibi nikae naye.
Uchukue ubibi ukae na yeye. Na umejaribu kuulizia ulizia kama anaweza, yani umeongea na labda watu wa kwao kumshawishi na mambo kama hayo?
Yes, niliongea na brother yake. Brother yake akaniambia ati nimupee time. But sasa yeye simu yangu anashika tu, nikimpigia aniambia ngoja kwanza nitakuongelesha baadaye. Ikifika masaa zake na ngoja hadi gizani hawezi nipigia.
Haya, hebu shikilia kidogo tutafute mrembo mwingine. Jamaa mjanja huyu eh?
Umepasua ujanja wake.
Naona ni kama imeingia ikakatika tena. Tunajaribu kumpata Ivan. Hello Ivan.
Yes.
Habari ya leo?
Poa.
Najua unashangaa nani anakupigia simu, si ndio? Hello?
Mbona najua hiyo sauti.
Unajua hii sauti?
Mm.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo eh?
Mhm.
Hebu kuna huyu jamaa ametuambia mlikosana
Mm.
kwa sababu ulienda matanga,
Mm.
na anasema kuna msichana ambaye ako na mtoto naye alikuja nyumbani na ukaelezwa pale, na inasemekana anasema ilikukasirisha sana eh?
Mhm. Mhm.
Na mpaka wa leo hujarudi nyumbani. Sasa sijui kama ni kweli ama si kweli.
Ni kweli.
Ni kweli. Hello?
Hello.
Ongea kwa sauti nikusikie.
Mhm.
Umeamuaje, utarudi ama utarudi?
Tarudi.
Utarudi.
Eh.
Kwa hivyo ushakubali msamaha kutoka kwake ama unarudi tu kwa sababu ni kwako?
Nimemsamea, nitarudi.
Umemsamehe, utarudi. Okay, we nani anaitwa nani? Humphrey.
Yes.
Ongea na mpenzi wako ama mke wako tafadhali.
Hello my dear. Hello. Hello.
Amekata simu.
Do.
Humphrey amekata simu.
Yes. Wow.
Mbona uongei?
Sasa itakuwa karibu tena.
Unajua unanipatia kazi ngumu sana ndugu yangu. Nimesikia akisema atarudi. Sasa sijui kama unaamini atarudi ama namna gani.
But ni vizuri kama amesema hivyo juu mimi hajai niambia kitu kama hiyo.
Oh, hajai kuambia kama atarudi.
Hajai niambia na brother yake nikimpigia simu ananiambianga tu ati nimupee time.
Lakini huyu mwanadada ambaye uko naye na mtoto, kwani yeye ana mtu mali yuko, hajapata mtu mwingine?
Siwezi jua juu yeye ukaa huko Ruai.
Na mara nyingi unaongea naye kwa muda gani ama huwa mnaongea baada ya muda gani?
Kama anataka tu mahitaji ya mtoto, mi huwa namshughulikia Endi manzi, lakini sahii tuongeongee naye.
Oh, wakati anahitaji Okay, na umeshamwambia wazi kwamba wewe hutaki mambo yake mahusiano na uko na mke?
Yeye Nimaimwambia.
Akasemaje?
Alisema hataki yeye kujua maneno kama hayo, mradi tu yeye ni mimi nimshughulikie mtoto wake.
Mradi ushughulikie mtoto. Okay, sijui kama kuna haja kupigia Ivy tena kwa sababu ni mshai hata vile anaongea na anatatizika hata kuongea, na ndio maana labda amekata simu. Sasa sijui kama umeridhika vile amesema kwamba atarudi.
Nimeridhika bwana Gidi.
Umeridhika eh?
Ndivyo.
Haya, kwa hayo mengine basi fuatilia wewe mwenyewe eh?
Ndivyo.
Mimi nimejaribu kusaidia, kwa hivyo fuatilia na tafadhali usiwahi tudanganya kwa patanisho, ndugu yangu. Kama uko na kesi, tuambie tu kweli wa mambo na tutakusaidia eh?
Sawa bwana Gidi.
Unajua umetupeleka Ngong Road, ukaturudisha Karura, ukatupeleka mpaka Kayole eh? Unasema tu vile ilifanyika na tunaona vile tunakusaidia, sawa?
Eh?
Sawa bwana Gidi.
Haya, asante sana, uwe na siku njema na fuatilia vile unapatana na Ivy eh?
Pia nani.
Okay. Haya, wanaume, hii mambo ya kutaka kudanganya, na sijui hii topic kuwe namna gani, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo inachipuka hapa.
Mm.
Kwanza, huyu jamaa anangojea tu mke wake anaenda matanga, ameleta ex wake eh?
Mhm.
Ufanyika eh? Mke anaondoka tu kidogo, umeanza kuongea na ex eh?
Yes. Mm.
Hiyo ni swala la kwanza. Swala la pili ama jambo lingine ambalo pia linachipuka hapa ni labda hii vile unafaa kushughulikia mpenzi wako wa zamani, kwa sababu kuna wakati mwingine unamleta karibu mpaka yeye mwenyewe anahisi ni kama bado yuko na wewe. Kwa mfano huyu anasema kwamba ama vile alimkaribisha ex wake kwa nyumba, ile kukubali ama ex wake kukubali mpaka kuja kwa nyumba yake ile hali ameoa.
Ex wake. Mm.
Unajua pia hapo kuna maswali ambayo nafaa kuuliza bwana Mle, ama inafaa kuwa namna gani?
Kwanza hiyo ni lack of respect kwa mke wako, kwa sababu Gidi, mke wako akishaondoka, ile ni nyumba yako na mke wako. In fact ni nyumba ya mke. Unajua nyumba huwa ni boma ni ya mke. Sasa mke wako akiondoka, huwezi leta mwanadada mwingine pale. Hiyo inakuwa ni kukosa heshima, kukosea kwanza mke wako heshima. Na ndio kwa sababu unaona Ivy amekasirika na majirani pia walishangaa. Ndio kwa sababu akampigia simu akamwambia imekuwaje hapa kuna mwanadada alikuja hapa hivi. Kwa hivyo hiyo haifai hata kuwekwa hata siku moja. Kama ni mambo ya kukutana na ex wako na nini, ni mambo ya huko nje. Mambo ya nyumba yako ya ndoa ni nyumba ambayo inafaa kuwa na heshima fulani pale. Kwa hivyo haifai vile Humphrey alifanya makosa makubwa sana.
Ikiwa ungependa kutoa sauti yako kuhusu hiyo patanisho ama labda